Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lakini wakimsifu katika unyofu,
Ariko bariko baramuhimbaza mu kugororoka,
unamsifu na moyo wako umemwelekea uko safi,
ukamuhimbaza n'umutima wawe uri uwera,
ni chakula kinachomridhisha yeye.
nivyo vyo kurya bihimbara Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kumtukuza Yesu, kumrukia Yesu, kumwabudu yeye kwa njia zote kuna wafaa wanyofu.
Guhimbaza Yesu, gusimba no gusenga mu buryo bwose bibereye abera.
Ndio maana Daudi alivyoruka
Nico gituma Dawudi igihe yasimba ariko aramutazira Yesu, naho impuzu zamuvuyeho,
na kumchezea sana, hata kama nguo zilimtoka. Tuko pamoja? Ilikuwa ni utukufu unaingia ndani ya utukufu mwingine.
bwari ubwiza buja mu bundi.
Vyote vikamletea Bwana utukufu.
Byose byazaniye Uhoraho icubahiro.
Akasema huyu huyu ananifaa.
Aravuga ati uyu arambereye.
Je, unaelewa hayo?
Mbega urabitahuye?
Akasema huyu ananifaa.
Aravuga ati uyu arambereye.
Siri hiyo niliipata, ni siri hiyo niliipata.
Iryo banga, iryo banga nararironse,
Sikuipata kwa sababu ya kusoma maandiko.
sinarironse kubera ariko nasomye ivyanditswe,
Sikuipata kwa sababu nilijua habari za Daudi.
sinabironse kubera namenye inkuru za Dawidi.
Tuko pamoja? Mimi niliruka sana duniani.
Nasimba cyane mu isi kandi cyane, gutamba ku bwa Satani, gusimba ku bwa Satani,
Sana tu. Kumchezea ibilisi, kumrukia ibilisi. Ilikuwa jambo jepesi sana kwangu.
ivyo vyari vyoroshe.
Nilikuwa ninaruka hasa, hapana kuruka, naruka hasa. Imagine naweza nikatoka hapa chini.
Narasimba, nashobora kuva ngaha hasi
Tuko pamoja? Alafu naruka juu, alafu nachezea juu kwa juu.
nkasimbira hejuru, ntambira hejuru,
Tuko pamoja? Juu kwa juu. Alafu nikiteremka chini, alafu nikiruka hivi, sibaki juu hivi, nateremka mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini.
hanyuma manutse hasi nsubiye, uko niko byagenda.
Alafu swe swe swelema, swe swe swelema, swe swe. Manake ni ajabu, mpaka chini kabisa.
Yaratambaga atambaga atambaga agashika no hasi.
Sasa nilikuja kufikiria,
Hanyuma naje kuvyiyumvira, none ko nahimbaje Satani, kubera iki ntohimbaza Yesu Kristo?
mbona nilimtukuza Ibilisi? Kwa nini nisimtukuzi Yesu Kristo? Tuko pamoja?
Amen.
Sasa sikuyaelewa sana.
Sinabitahuye cyane, naje kubitahura neza igihe umukuru w'igihugu w'umuhisi
Nilikuja kuyaelewa vizuri wakati ambapo rahisi, hayati rahisi aliyekuwa anaitwa Peter Nkurunziza,
yitwa Peter Nkurunziza,
wakati amefanya mkutano Katumba, sehemu inaitwa Mshasha, akafanya mkutano pale.
igihe yagize igikorane mu Gatumba hariya ku Mushasha, agirayo igikorane.
Tuko pamoja? Wakati anafanya mkutano hapo,
Muri ico gihe yagize igikorane, hanyuma
baadaye pakaja mvua ya manyunyi.
hacaza imvura,
Mvua ya manyunyi ikanyesha.
haza amama y'imvura,
Halafu akatoka ndani ya mvua, akadharau heshima yake ya urahisi,
aca sohoka asa muri iyo mvura, agaya icubahiro ciwe c'ubukuru bw'igihugu, agishira iruhande,
akaiweka kando. Hakuipa cheo cha urahisi thamani,
ntiyahaye icubahiro ciwe agaciro, acima agaciro icubahiro ciwe,
akakinyima thamani cheo chake. Akatoka ndani ya ile mvua ya manyunyi, akaenda katikati ya raia.
acaseruka muri iyo mvura, acagenda hagati mu banyagihugu.
Mapolisi wanajaribu kuziwia, lakini haziwiliki, haziwiliki.
Abapolisi bagerageza gutangira, ariko vyaranse, vyaranse.
Anaruka, anamchezea Bwana.
Acasimba ariko arahimbaza Uhoraho,
Aligienzo kuichara shimiru mwami wanje. Yani unaona kabisa vinatoka moyoni.
ukabona ko bivuye igina mu mutima.
Wakati nilikuwa nimekaa sehemu, kasikia sauti ya Bwana inaniambia, unaona huyu, kwa sababu hivi ametoka kunichezea,
Ico gihe aho nari nicaye, ca numva ijwi rimbariye ati urabona uyu, ati kubera antambiye gutya, ati nzomuha ikiringo ndamuhe n'ikindi.
huu muhula nampa na mwingine pia nampa. Ilikuwa mwaka 2009, wanataka kuingia kwenye uchaguzi wa 2010 hadi 15.
Hari 2009 bagira baje muri 2015, ati ndamuhaye, ati n'uyu ndamuhaye kandi ntazogira umugwanya.
Akasema huu muhula nampa na mwingine nampa, na hata kuwa na mpinzani. Na ndio maana hata uliona kila mmoja alisema anavyovitaka.
Nico gituma abantu bose bavuze ibyo bashaka, yivye, yagize iki, wowe uvuga uko ushaka, ariko ijuru umwami nyen'ingabo yari yamaze kubimuha.
Ameiba, amefanya nini, sema utakavyo, lakini mbingu, Bwana wa majeshi alikuwa tayari ameishampa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhula ule akapewa wa mwaka 2015 hadi 20, wakajaribu kuinuka wa kuinuka, lakini haikuwezekana kwa sababu mbingu zilikuwa zishaamua ni yeye atakuwepo.
Ahabwa ico kiringo kugeza kuri 20 baragerageje kumuhagurukira ariko ntibyashobotse kuko ijuru ryari ryamaze gutegura ko ari we azotwa kuko yari yaratambiye.
Kwa sababu ya kumchezea. Nikaelewa hiyo siri.
Ndatahura rero iryo banga, kumbe mu gutambira umwami, kumbe mu gusimbira umwami, kumbe hari irindi banga.
Kumbe katika kumchezea Bwana, kumbe katika kumrukia Bwana, kumbe kuna siri nyingine. Unaweza ukapokea vitu fulani vyenye yamkini hungepokea ukavipewa.
Urashobora kwakira ibintu kanaka ibyo abandi badashobora kwakira wowe ukabihabwa.
Sasa ni kupitia hapo sasa ni kuruka tu, lakini turuke katika utakatifu.
Biciye aho ndavuga ahantu gusimba, ariko dusimbe mu kwera.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ehe, jingine limekuja.
Ikindi cyaje, mbega ushaka kuryumva?
Unataka kulisikia? Mwambie jirani yako, mwili wako utakufa.
Mubwira uwo mwicaranye ati umubiri wawe uzopfa.
Mwili wako utakufa. Mwambie tena, mwili wako utakufa.
Mubwira umubiri wawe uzopfa, umubiri wawe uzopfa, hautabadilishwa na kubadilishwa pia.
Mwili wako utakufa. Tuko pamoja? Narudia tena, mwili wako utakufa.
Umubiri wawe uzopfa, umubiri wawe uzopfa.
Mwili wako utakufa. Si kuna mmoja anaelewa?
Mbega uriko urabitahura?
Nimekaa huko nyuma, nakuja niko nachunguza chunguza kati yenu ili nione nani ambaye mwili wake hautakufa.
Nicaye hariya inyuma mbona ndiko ndasuzuma hagati yanyu kugira ndabe uwo umubiri utazopfa.
Nachunguza mmoja, naona mwili wake huu utakufa.
Suzuma umwe, mbona uyu mubiri uzopfa, mbona n'uyu umubiri uzopfa, raba uwundi umubiri uzopfa, nshika n'ab'imbere
Naangalia mwingine, naona na huu mwili wake utakufa. Naangalia mwingine, naona na huu utakufa. Mpaka nafika kwa hawa mbele. Naangalia, Maana naona kuna wanono wanono hapa.
kuko mbona hari abavyibushe ngaha,
Nikasema yamkini hawa wanono wanono hao hawatokufa.
kumbure aba bantu bavyibushe ntibazopfa.
Nikaangalia na wao mwili yao itakufa.
Ndaraba neza, nabo imibiri yabo izopfa.
Ehe. Nikashtuka.
Ndakanguka, nongera ndaba ica kabiri,
Nikaangalia jambo la pili. Nikaangalia roho na nafsi.
nca ndaba impwemu n'ubugingo mu gusuzuma,
Katika kuchunguza, na zenyewe nikaona zina sehemu mbili.
nca mbona nazo zifise ahantu habiri, imigabane ibiri.
Ikiwa kama haitakufa milele, ina maana itaishi milele.
Nimba itazopfa ibihe byose, izobaho ibihe byose. Amen.
Hata uende hospitali kwa sababu una magonjwa, unaenda dokta anakupatia madawa ya kukusaidia, ni kuahirisha kifo tu cha mwili, lakini baadaye mwili utakufa.
Naho uja mu bitaro kuko babara, ukagenda dogiteri aguha imiti yo kugufasha, ego ni ugutinya urupfu, ariko umubiri uzopfa.
Tuko pamoja?
Ni ugusimbisha canke kongereza iminsi,
Tuko pamoja? Lakini utakufa.
ariko uzopfa.
Ndio maana huyo mwili, akili zako, roho yako, fikiria mara mbili mbili.
Nicyo gituma uwo mubiri, ubwenge bwawe, impwemu yawe yiyumvire kabiri kabiri.
Kulikuwa na ushawishi gani wa Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi ili alilete mimi duniani?
Mbega hari habaye iki kugira umwami janzane mw'isi, kugira nawe akuzane mw'isi?
Ili akulete duniani. Kulikuwa na ushawishi gani?
Hari habaye iki?
Manake kuna sababu.
Yari yoshejwe nande?
Kwa hiyo fanya bidii, utafute sana.
Hari impamvu rero, gira umwete, urondere, rondera rwose ushobore kumenya intumbero ya Kristo kukugira wowe kuba mu isi.
Tafuta sana, saka sana, upate kujua malengo ya Kristo kukufanya wewe kuwa duniani. Ukisha saka umejua makusudi ya kukuleta duniani, fanya bidii hiyo kazi aliyokuletea duniani, usimalize safari haujaifanya wala kuimaliza.
Niwamara gushakisha ukabimenya impamvu zo kukuzana mu isi, gira umwete kugira ico gikorwa yakuzaniye mu isi, ntuzoheze urugendo utaragiheza. Yesu agushoboze, anshoboze nanje.
Tuko pamoja?
Amen.
Fanya bidii, fanya bidii, usikose kuifanya aliyokuletea duniani, na ukiifanya fanya bidii uimalize.
Gira umwete, gira umwete, ntureke gukora igikorwa Yesu yakuzaniye mu isi, kandi niwagiheza ugire umwete ugiheze.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa njia hiyo ndiyo maana hata Bwana akitaka kukupeleka
Muri ubwo buryo nicyo gituma umwami ashatse kugutwara
kwa njia yote ile, kuna namna ya kumwambia Bwana, hii kazi sijamaliza, mimi sijamaliza, hapana, siendi.
mu buryo bwo ari bwo bwose, haba ufise kubwira umwami, iki gikorwa sindagiheza, ko ntaraheza iki gikorwa, oya singenda.
Na Bwana anaangalia sana, ni kweli ni Mungu wa ajabu ambaye unazungumza anasikia, unamwambia anaelewa, ni wa ajabu.
Kandi umwami akabiraba akavuga ati nukuri ni Imana y'igitangaza, uvugana nawe akakumva, ukamubwira agatahura, n'uw'igitangaza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ezekiel yuko
Ezekiyeli Ari agwaye.
Tena mgonjwa mautiuti.
Kandi agwaye ari ku mfiro.
Tuko pamoja?
Ndi.
Yuko mautiuti.
Ari ku mfiro.
Anatuma watu wakamwite nabii Isaya.
Atuma ko umuhanuzi Yesaya.
Aje amwambie, mfahamishe.
Azamubwire ati mbega mbega azosubira kubaho canke birangiriye aho?
Je, angalia ataishi tena au hapana? Bwana anamtokea anamwambia Isaya, nenda kamwambie aandae mambo ya nyumba yake, kwa sababu atakufa, hatapona.
Uhoraho abarira Yesaya, genda umubwire ategura ivyo mu rugo rwiwe, kuko azopfa, ntazokira.
Anakuja Isaya nabii anamwambia, mfalme, sikia mfalme, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, kwa sababu unaenda kufa wala hutopona.
Araza Yesaya araza aramubwira ati umviriza mwami, ati nutunganye ivyo mu rugo rwawe kubera ugiye gupfa kandi ntuzokira.
Kuliko kutengeneza mambo ya nyumbani, anageukia sura yake akiwa kitandani, anaangalia kwenye ukuta.
Ahubwo yahindura ibyo mu rugo rwiwe, ahindukira ku gihome ku buriri bwiwe.
Namwambia, Bwana, angalia nilivyokutumikia kwa uaminifu katika njia zako, nimefanya mapenzi yako, na bado ninataka sasa niishi, maana kuna kazi sijamaliza, acha niishi tena.
Arabwira ati ewe Uhoraho, ati raba ingene nagukoreye, ati mu bwizigirwa, ati mu nzira zawe nakoze ubugombe bwawe, kandi ndacyifuza kubaho kuko hari ibikorwa ntaraheza. Oh, reka nsubire kubaho.
Haleluya.
Amen.
Isaya hajafika hata nyumbani kwake.
Yesaya atarashika no mu rugo rwiwe, Uhoraho ati subira inyuma, genda umubwire ndamwongeye imyaka 15.
Bwana anamwambia rudia, kamwambie namuongeza miaka 15. Haleluya.
Amen, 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 haleluya.
Haleluya. Huyo ndiye tunayetaka kumwabudu, ndiye ninayependa kumwabudu, na wewe penda kumwabudu huyo.
Uwo niwe turiko turasenga, niwe nifuza gusenga, nawe wifuza kumusenga uwo.
Ziko faida za kumwabudu huyo.
Hari inyungu zo kumusenga.
Ukijua kitu, sababu ya kunileta duniani ni hii,
Niwamenya impamvu yo kuba uri mu isi niyi,
ninakufahamisha ukweli kamili,
ndakumenyesheje ivy'ukuri,
ukweli kamili.
ivy'ukuri, niwakora ivyiwe ukarangiza igikorwa ukaheza, ivy'ukuri ni ivy'ukuri
Ukifanya yake ukamaliza kazi, ukaimaliza, ni uhakika, ni uhakika atakuchukua kwa muda unaofaa.
azogutwara mu gihe gikwiye, nawe umubwira uti nyongera kugira ndagukorere, kandi naho igihe kiba cyashitse ukamubwira uti nyongera, azokongera.
Hata ukimwambia niongezee ili nikutumikie tena, hata kama muda umefika ukamwambia niongeze, atakuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikia niwaambie, ngoja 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 ngoja. Njoo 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 njoo. Niwaoneshe kitu. Njoo kimbia tuone, tuone kama unajua kukimbia. Kimbia tuone. Hawezi kukimbia.
Anajaribu.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nani kijana yuko tayari na mahari nimpe mchumba huyu hapa?
Ninde yiteguye basi
Zawadi tu, zawadi. Nimpe mchumba huyu hapa.
afise inkwano.
Asemeni nani yupo? Hakuna? Hakuna.
Yesu yuko tayari.
Mwezi wa 7 sijui wa 8 tulisema nani kijana anataka kuoa? Mmoja akajitokeza akapiga magoti akaombewa. Sasa nani kijana anataka kuoa mara moja aje aombewe? Mchumba huyu hapa.
Hata wakule.
Jamani, nani kijana? Okay, sio shida. Sio shida. Zawadi yake tutamwachia, lakini tutamuongezea na milioni 3. Aowe tu binti huyo.
Basi turamwongera ni miliyoni 3 ariko adutwarire umugeni.
Jamani, yuko wapi?
Mbona ni wakiana.
Jamani, hamna kweli? Ama kweli watoto hamtaki hata hela?
Huyu ni wa Yesu huyu.
Mama, wewe utaongeza nini ili watuchukulie binti yetu?
Huyu ni wa Yesu huyu.
Naambiwa ni wa Yesu. Lakini acha niwaambie, huyu katika ubinti wake aligombaniwa na vijana.
Reka ndababwire, uyu mu bukumi bwiwe
Tuko pamoja? Vijana walimgombania.
baramugwaniye, imisore yaramugwaniye, uyu yaramushakiye akamushaka.
Huyo akamtaka, huyo akamtaka, huyo akamtaka, huyo akamtaka, huyo akamtaka. Uvumi ukatembea ukafika kwa babangu. Akasema, he, huyo binti mzuri yuko wapi?
Byarashitse no kuri papa wanje, ati uwo mukobwa mwiza ari hehe?
Ninavyokumbuka jinsi uvumi ulipita ukaenda mpaka kwa Farao kwa kusifu uzuri wa Sara.
Uko numvise ukuntu byashitse no kwa Farawo bariko barashima ubwiza bwa Sara,
Ulitembea uvumi mpaka babangu ase,
Amajambo yaragiye kabisa.
kuna mzuri hivyo?
Hari mwiza gutyo.
Kamwambia mwenzie Ragasore, akaambia unajua, nasikia kuna mchumba.
Ati turabizi. Ati hariho umufiyanse hari.
Kuna mchumba naenda kumtafuta huko.
Ati ngiye kumurondera.
Kaambia hakuna shida.
Ati nta kibazo.
Tuko pamoja. Kaenda kwa wale wa vijana, akampiga mkumbo, akampiga mkumbo, akampiga mkumbo, akamchukua bibi harusi, akasema twende. Akamchukua yeye, akachukua bibi harusi mwenye nguvu, akaenda naye. Tuko pamoja, akatoka mshindi. Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikufahamishe, tuko pamoja katika umri kama huu.
Shaka ndakumenyeshe. Ndiyo.
Je, umeona amekimbia kama mimi?
Mbega muri iyi myaka mwabonye yiruka nka jewe kubera iki?
Kwa sababu gani? Hawezi tena.
Ntakibishoboye.
Tuko pamoja? Hawezi tena.
Ntakibishoboye.
Miaka yake ya ujana
Imyaka yiwe y'ubusore
alijaribu yale aliyoyaweza.
yarashoboye gukora ibyo yashoboye.
Alijaribu Ukristo kulingana na jinsi baba alivyomsukuma sukuma.
Yarabandanyije mu bukristo bijyanye n'uko papa
Kumaliza kazi yake, ndipo Bwana akainua mimi
ntiyagira igikorwa ciwe. Niho umwami nanje yaciye ampamagara kugira mbandanye ico gikorwa.
ili niendelee kazi hiyo. Siachi mpaka niimalize.
Nanje sindakireka kugeza igihe nzogihe.
Siachi mtoto wala mjukuu, naitumika mwenyewe nimalize.
Singisigaye, singisigiye umukoro umwana cyangwa umwuzukuru. Nzokora meze.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hakuimaliza.
Ntiyahejeje.
Sasa nataka uelewe, na wewe na yule na yule, mwili wako utakufa.
Shaka kutahura na wewe nuriya nuriya umubiri wawe uzopfa,
Lakini utakufa umefanya nini katika huduma ya Bwana?
ariko none uzopfa wakoze iki mu bikorwa by'umwami?
Utakufa umemtumikia Kristo nini?
Uzopfa wakoreye Kristo iki?
Nilikwenda mji mmoja,
Nagiye mu gisagara kimwe barambaza ikibazo: kubera iki mugira ibikorano imisi igihe cyose kandi mukagira igikorano cy'iminsi myinshi kandi ata mahera mufise kandi ishengero ari ritoya?
wakaniuliza swali, kwa nini mwa mnafanya mikutano mara kwa mara na mnafanya ya siku nyingi na hamna fedha na kanisa ni dogo? Hauoni utawachokesha Wakristo?
Mubona ko uzoruhisha abakristo?
Hauoni kama watachoka sana?
Mubona ko uzoruhisha abakristo?
Sikujibu neno,
Sinishuye ijambo
maana hilo jibu Yesu ndo atajibu.
kuko iyo nyishu ni Yesu afise arifise.
Nikatoka kwa mwenye mji huyo nikarudia huko.
Mva muri ico gisagara ndagaruka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni, sikia rafiki yangu, nataka uelewe, jua huo mwili utakufa.
Umviriza wowe uja mu ijuru, umviriza mukunzi, ndashaka kutahura. Menya ko uwo mubiri uzopfa,
Hata kama waganga wakupekupe madawa ya kuahirisha,
naho abaganga bazoguha imiti kugira ngo usibe, naho ufise gutinya abarozi ko bazokuroga,
hata kama una hofu ya wachawi kukuroga, hata kama unaona majirani zako wanakusumbua unawaogopa,
naho ubona ababanyi bawe bakugoruka batinya, ariko ndakwemeje yuko naho batokuroga umubiri wawe uzopfa.
lakini nakwambia hata wao wasipokuroga mwili wako utakufa tu. Hata kama waganga wakusaidie saidie na kukwambia tumia chakula hiki, tumia chakula hiki, tumia chakula hiki, kitakusaidia.
Naho abaganga bagufasha no kukubwira kurya ibi byo kurya, koresha ibi byo kurya, koresha biragufasha, uko gusa no gusibisha, ariko n'ahatari uko ubusaza buzoza, kandi no mu butamakazi cyangwa mu busaza uzopfa.
Hiyo ni kuahirisha. Lakini hata kama sio hivyo, uzee utakuja na kwenye uzee utakufa. Tuko pamoja? Kwenye uzee utakufa.
Mu butama uzopfa.
Sasa angalia kitu gani uliitiwa duniani na vile uliitiwa umefikisha wapi?
Raba rero ni iki wahamagariwe mu isi, n'ibyo wahamagariwe wabishikanye, umaze gukora iki kandi usigaje iki?
Umeshatumika nini na unabakisha nini? Unabakisha nini ili umalize kazi?
Usigaje iki kugira urangize igikorwa?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Niwaulize swali.
Mbaza ikibazo:
Ni mtumishi gani aliyesema Bwana wameruhusu mtumishi wako aende kwa amani?
n'umukozi wawe, n'umukozi ki n'uwuhe yapfuye yavuze ati numureke umukozi wawe agende ko n'amahoro?
Naam. Ninaambiwa Simeoni. Tuko pamoja. Alikuwa ameisha mtumikia Bwana, akamaliza kazi yake yote.
Yari amaze gukorera Uhoraho ararangiza ibikorwa vyiwe vyose.
Pamoja na kumaliza kazi, Bwana anamwambia, na mimi nataka nikuonjeshe kidogo.
Hamwe no kurangiza ibikorwa, Uhoraho yamubariye ati: nanjye shaka ndaguhonjeshe gatoya, ntuzopfa
Hutakufa mpaka utakapomuona Kristo Bwana.
gushika aho uzobona Kristo.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Akaishi Simeoni,
Acabaho Simeyoni azi ko jewe Simeyoni sinzopfa kugeza igihe nzobona Kristo umwami w'abantu.
anajua mimi Simeoni sifi mpaka nimuone Kristo Bwana wa mabwana. Wakati Anasikia Roho wa Bwana, Roho anamuongoza, nenda kanisani.
Igihe yumvise impwemu imurongora ati genda mu ngoro, agenda mu ngoro, agenda afise ikibando yikwega, ashika mu ngoro y'Uhoraho.
Anakwenda kwa mkongojo, anajikongoja, anafika kanisani. Roho anamwambia yule niliyekwambia ndiye huyu.
Mpwemu arambwira ati bya bindi nakubariye, uwo nakubariye nguyu.
Akamwangalia, akamtazama, akatazama mama yake, akatabiri juu yake.
Aramuraba, aramuraba, abona nyina, aca aravugishwa kubwiwe.
Alipomaliza kutabiri, akamgeukia Bwana, akasema, Bwana, mruhusu sasa mtumishi wako aende kwa amani, maana tayari nimeona wokovu wako.
Ahejeje kuvugishwa arahindukira Uhoraho ati mwami, ati niwemerere umukozi wawe atahe mu mahoro, kuko namaze kubona agakiza kawe.
Sikia huyo uzuri, sikia huyo umalizaji wa furaha, wenye amani, wenye upendo wa mtu kumaliza, unajisikia kwamba hakika ninamaliza.
Umviriza uwo munezero, umviriza uko kurangiza k'umunezero, kw'amahoro, k'urukundo. Umuntu kurangiza wumva ko by'ukuri ndarangije urugendo.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Ndi
Tuko pamoja? Sasa tunafikia nyakati za mwisho.
dushitse mu bihe by'iherezo.
Karibu Kristo anakuja kulichukua kanisa.
Kristo agira aje gutera ishengero.
Je, unaweza ukampendeza Kristo mpaka Kristo aseme kwa ajili yako?
Mbega urashobora guhimbara Kristo kugeza aho Kristo avuga ku bwawe, avuga ati umviriza, ntuzopfa kugeza igihe nzoza gutera ishengero.
Anasema, sikia, hautakufa mpaka nitakapokuja kulinyakua kanisa. Hauzi kama inaweza kuwa ni neno la faraja hilo?
Umva ko vyoba byiza ari ijambo ry'ihumure,
Yani unaishi unajua sitakufa
ukabaho uzi ko utazopfa kugeza aho Kristo azoza atujyane mu ijuru.
mpaka Kristo aje atunyakue.
Haleluya!
Si jambo la shani hilo?
Mbega si byiza?
Hauwezi kusia kulitamani.
Ntumva ko wogyifuza?
Utapita pita huku na kule mpaka lini?
Uzoca hirya no hino kugeza ryari?
Wako wengi wanatumika, wanaandikisha zero.
Hari benshi bakora bakandikisha ubusa.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Nafikiri naenda kumtumikia Bwana hapa, mwingine naenda kumtumikia Bwana hapa, mwingine naenda kumtumikia Bwana hapa.
Ndagiye gukorera Uhoraho ngaha, uwundi nawe ndagiye gukorera Uhoraho ngaha, uwundi nawe ndagiye gukorera Uhoraho ngaha.
Kumbe yuko anahangaika duniani.
Kumbe ariko arahangayika mu isi.
Lenga point.
Ariko reka utumbere ahakwiye.
Jua, usitafuta kusikia sauti ya Bwana, usikie lile Bwana anakuambia utende.
Rondera kumva ijwi ry'Uhoraho, wumve icyo Uhoraho akubwira gukora.
Sikia Bwana anataka utende nini, hilo ndo utende, njia hiyo ndo utembelee.
Umviriza mbega Uhoraho agomba ko ukora iki, aba ari icyo ukora. Iyo nzira aba ariyo ucamo.
Bwana atakuona kama mtumishi wake kweli kweli,
Umwami azokubona nk'umukozi wiwe akwiriye,
na faida yake utaiona.
n'inyungu yabyo uzoyibona.
Ni hapo unakuwa na uhakika.
Naho uzobona ko
Mchawi akitaka kufikiri kukuua, anakufa mwenyewe
ufise umurozi ashatse kukwica akaba ari wagenda wenyene, akaba ariyishe wenyene.
peke yake, yaani anakuwa amejiua mwenyewe. Kwa lugha rahisi, amechukua mwenyewe kisu katika ulimwengu wa roho, anakuja ili akuue.
Mu rurimi rworoshe, aba afashe imbugita mu isi agafata
Kisu badala ya kuja hivi kikuue wewe, kinageuka kinamchoma yeye, anakufa yeye.
imbugita nk'uko yoza ngo utwice, ikakimuhindukirira akaba ari we kuko wewe nturi uwo kurogwa, wewe nturogeka, wewe ntuhabwa ishano ngo upfe mu buryo bwo ari bwo bwose,
Kwa sababu wewe sio wa kurogwa, huwezi kurogeka, huwezi kupewa sumu ukafa kwa njia yoyote ile, kwa sababu Bwana anakuangalia kama jicho
kubera Uhoraho akuraba nk'ijisho kandi akemeza uyu si uwo gupfa, si uwo kwicwa n'umwana w'umuntu canke na Satani ntabishoboye.
na anahakikisha huyu sio wa kuuawa na binadamu, wala hata ibilisi hawezi. Huyu ni wangu mimi.
Uyu ni uwanje.
Maisha yako, uzima wako, tafuta kutafanya mapenzi ya Kristo.
Ubuzima bwawe, ubuzima bwawe, rondera gukora ubugombe bwa Kristo,
Tafuta kujua mapenzi ya Kristo.
rondera kumenya ubugombe bwa Kristo.
Tuko pamoja?
Ndiyo,
Waenda mbinguni tuko wote.
ndiyo.
Tafuta kujua Kristo amepanga nini kwa maisha yako,
Rondera kumenya ubugombe bwa Kristo. Mbega Kristo ateguye iki mu buzima bwawe, kugira ngo umukorere mu bugombe bwiwe.
ili umtumikie yeye katika mapenzi yake. Wakati nilikuwa sijui, nasikia anasema nitumikie, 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 jenga makimbilio, jenga makimbilio, jenga makimbilio.
Igihe ntari nzi, numva avuga nkorera, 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 ati ubaka ubuhungiro, ubaka ubuhungiro, ubaka ubuhungiro, mu ndimi zitandukanye.
Kwa lugha tofauti, kwa lugha mbili. Wakati mwingine ananiambia jenga makimbilio, wakati mwingine ananiambia ubaka ubuhungiro.
Akambwira ubaka ubuhungiro. Ivo
Natafuta kujenga makimbilio, manake kunaenda kuwa vita nchini,
nkibaza kubaka ubuhungiro, mbega hagira habe intambara mu gihugu,
manake kunaenda kuwa vita, nijenge makimbilio.
mbega hagira habe intambara, nubaka ubuhungiro.
Naanza kusikia jenga makimbilio, jenga makimbilio, ubaka ubuhungiro, ubaka ubuhungiro.
Atangura kumva ubaka ubuhungiro, ubaka ubuhungiro, jenga makimbilio, jenga makimbilio.
Nasikia, lakini najiuliza nini?
Hanyuma nkibaza
Alivyoona sitaki kuelekea,
Amaze kubona ko ntariko ndavyumva canke ntashaka kubikora,
akatumia namna ya watu wengine, watumishi wake wanifahamishe.
akoresha abakozi biwe bamenye.
Alivyoona nimeelewa,
Amaze kubona ko natahuye, namaze kubwirwa kandi natahuye kandi ntashaka kubikora, ati: "Reka ndakwereke."
nimeshaambiwa nimeelewa na sitaki kutii, ngoja nikuoneshe. Watoto wawili kwa siku moja akachukua
Atwara abana babiri ku munsi umwe,
fedha, akachukua.
amahera yose aragenda, sigara ataco mfise, ntagira iki canke kiriya.
Nikabaki hohehahe, sina hili wala lile. Akanitoa hapa, kanipeleka Kongo, Kongo ya mbali ya shaba kule, naenda kutafuta ambaye nilikuwa najua ana jambo au ana fedha ya upande wangu.
Aca nkura ngaho, ntwara muri Kongo, Kongo kure hariya, nja kurondeza uwo nari nzi ko afise amahera yanje.
Bwana kafanya anikimbie.
Uhoraho aca atuma arampunga, ni Yesu yabikoze, aragenda, sigara ngaho ataco mfise iki canke kiriya, ndibaza nkora iki?
Ni yeye ameyafanya. Akaondoka zake. Nikabaki hapo sina hili wala lile. Nakuwa nafikiria nifanye nini. Ibilisi ananambia,
Satani akambwira
wewe ni mwanaume gani tena?
ati: "Mbega uri umugabo?"
Hakuna haja ya kurudi Bujumbura.
Ati: "Nta mpamvu yo gusubira i Bujumbura."
We jibakilie hapa, si we ni fundi?
Ati: "We niwigumire ngaha, we uri umufundi, uzorondera ukore intebe ugurishe uronke amahera ushishikare kubaho ubundi buzima reka."
Tafuta gisi, tengeneza masaloni, uzisha, pata pesa, endelea kuishi maisha mengine acha. Lakini acha nikwambie, huyu naye muabudu akanionyesha kwamba hata huko atanifuatilia sipati kitu.
Ariko reka ndakubwira, uyu dusenga acanyereka yuko na hariya azonkurikira sindonke ikintu.
Nikatia mikono juu, Yesu nakubali.
Ca ndamanika amaboko: "Yesu, ndemeye, ndemera."
Nikakubali. Kanambia jenga makimbilio, kuna binadamu wangu ninahitaji, kondoo wangu Burundi na wahitaji.
Aca arambwira ati: "Ubaka ubuhungiro, hari abana b'abantu banje nkeneye, intama zanje ziri Burundi nkeneye."
Usipojenga makimbilio, wakifa bila wokovu, damu yao nitaidai kwako.
Utubatse ubuhungiro, nibapfa batakijijwe, amaraso yabo nzoyagusaba, azoba ku gatwe kawe.
Niliinua mikono nikarudi, tunaifanya kazi ya Bwana.
Ndazamura ibiganza, ndagaruka, turakora igikorwa.
Kumbe makimbilio ni haya ambayo yapo leo.
Kumbe ubuhungiro naha.
Kumbe sikia mwenda mbinguni, tafuta kujua mapenzi ya Kristo.
Umviriza rero wowe uja mu ijuru, rondera rero kumenya ivyo Kristo agomba.
Natumika, najua namtumikia Kristo, ninajua ninaenda wapi, ninajua niko wapi, ninabakisha kiasi gani ili nimalize kazi.
Kora uzi kuri kurakorera Kristo, umenye iyo uriko uraja, umenye aho uri, hasigaye igihe kingana gute kugira nshobore kurangiza igikorwa.
Lakini ni kama ningali mwanzo,
Ariko ni nkaho ndi ku ntango, ni nkaho ndi ku ntango.
ni kama niko mwanzo. Sasa wewe yule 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 yule, njooni tushikane, tuifanye kazi ya Bwana, tumpeleke Yesu mbele ili utukufu wa Bwana uinuliwe,
Wewe n'uriya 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 na jewe, nimuze dufatane dukore igikorwa cy'umwami, tujyane Yesu imbere kugira icubahiro cya Yesu kije hejuru. Amen.
ili na wewe upate thawabu yako.
Kugira nawe uzoronke impembo.
Utahangaika mpaka lini?
None wowe uzohangayika kugeza ryari?
Jua mwili wako utakufa.
Menya ko umubiri wawe uzopfa.
Kwa vyovyote mwili utakufa, utarudi muudongo, utarudi.
Uko bimeze kose umubiri uzosubira mu ivu.
Na ukirudi muudongo, jua roho yako na nafsi yako havibaki hapa duniani.
Niwasubira mu ivu, menya ko umutima wawe n'ubugingo bitazosigara ngaha mw'isi.
Mwili ukitoka tu, na roho na nafsi vinatoka, vinakwenda sehemu hiyo.
Umubiri uvuye, impwemu n'ubugingo biravayo, bikaca bigenda aho byateguriwe.
Sehemu utaishije?
Mbega iyo uzobaho gute?
Hiyo sehemu ni sehemu moja kati ya mbili, ni kwenye moto wa mangojeo, tuko pamoja, au sehemu ya bustani ya raha wanayoita paradiso, kupumzika hapo kwa kusubiri upewe ijara,
Iyo ni ahantu habiri: ni mu muriro w'irindiriro canke ahantu h'umunezero hitwa paradizo, kuruhukira mu kurindira uronke igitsibo, uronke igitsibo canke impembo.
upewe zawadi. Tuko pamoja. Sasa mwenda mbinguni, rafiki yangu, baba, mama, kijana, binti, moyo wako
None wewe uja mw'ijuru, mukunzi wanje, papa, mama, musore, mukobwa, umutima wawe,
unakuelekesha wapi?
mbega umutima wawe uriko urakujana he canke uriko urakwereka iki?
Unakupeleka wapi? Unakuonesha nini? Je, we hauogopi unavyoiona dunia?
Mbega wowe ntutinya isi?
Hauogopi?
Ntutinya?
Jamani, hauogopi?
Ntutinya?
Utakaa na hiyo hali mpaka lini?
Mbega uzobaho gutyo kugeza ryari?
Change.
Hindura, hindura, rondera kumenya ubugombe bw'umwami, tangura kugira intambuko, hinduka uko wari umeze, uhinduke, uhimbara umwami.
Change. Tafuta kuyajua mapenzi ya Bwana. Anza hatua. Geuka. Ulivyokuwa, geuka. Umpendeze Bwana. Ziko sababu zilizosababisha anakuumba akakuweka mdunia.
Hari impamvu zatumye akurema akagushira mu isi.
Mbele yako wale unaowajua, unaowafahamu, waliyekufa ni wengi.
Imbere yawe bariyuzi, bapfuye ni benshi.
Je, hakuna unaofahamu aliyekufa?
Ntabwo uzi bapfuye bafite imyaka mitoya kurusha wewe, canke bakurusha imyaka, canke abo mungana, abo mwari
Wenye miaka midogo kuliko wewe, au wenye kuzidi miaka, au wenye saizi moja na wewe, wenye mlikuwa nao?
Toka umezaliwa ukainukia, wale mliokuwa nao kwenye saizi moja ya miaka, je, wote wangali?
Kuva uvuka ugatambuka abo mwari kumwe mungana, mbega bose baracyariho?
Umelipa nini jua uwe hai saa hii?
Wewe warishe iki kugira ube muzima kugeza uyu munsi?
Ya iko sababu alikuacha uishi leo ili makusudi uyafanye mapenzi yake.
Hari impamvu yakuretse ubeho uyu munsi kugira impamvu ukore ubugombe bwiwe. Amen.
Mimi naenda kuinama ili aniwezeshe kutumika, yani kutembea kwenye njia yake sawa sawa.
Jewe ngiye kunama
Na wewe ukipenda jiunge naye.
bikunde mu nzira ziwe.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu,